Mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Victoria Melkiade, karibu sana. Niko hapa kuhakikisha unapata taarifa zote za kimichezo, lakini nikwambie tu baada ya kujiri au kuchezwa kwa mechi za kimataifa, nikizungumzia Yanga ambayo ilikuwa inacheza na Al Hilal ya Sudani ambaye kocha wake ni Ibenge, na nikizungumzia Simba ambayo ilicheza na Bravo ya Angola. Niko hapa na mchambuzi anayefahamika kwa jina la Kidedea, Idi Salum Kidedea, lakini mimi namfahamu kama Mwarabu wa Buguruni.
Ah, wa wapi?
Wa Buguruni. Kaka, nikukuta Buguruni. Unakumbuka?
Sasa leo tuko Buguruni.
Leo hatuko Buguruni lakini mkata asili.
Asili yangu mimi sio Buguruni.
Sawa, lakini mimi siku zile nikasema huyu nitakuwa namtania, nitakuwa namuita Mwarabu wa Buguruni.
Sawa.
Linafaa?
Ninafaa.
Kwa hiyo nalo.
Si ndio umeamua?
Okay.
Center ya Dar es Salaam, si ndio eh? Buguruni.
Kabisa Buguruni.
Buguruni wanakaa wajanja unajua eh.
Sana.
Alafu pale ndio katikati ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiniita hivyo mimi nafurahi sana.
Okay. Basi kumbe nimepatia. Nikukumbushe tu Yanga ilipoteza kwa kupigwa mabao mawili pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na jana Simba pia ikatoka na ushindi wa bao 1-0. Yapi ambayo kwa upande wake anayaona hasa kwa upande wa Yanga ambayo imekuwa haina rekodi nzuri kwenye ligi baada ya kupoteza mechi mbili dhidi ya Azam na dhidi ya Tabora United. Kipi hasa ambacho yanakiona, nini Yanga ifanye na mambo gani ambayo yatakwenda kuiboresha zaidi kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa kina nafasi nzuri na kimeshika ushindi wa ligi bara ya NBC mara tatu mfululizo.
NBC.
Uliangalia mchezo, kwako uliona Yanga ya aina gani?
Yanga ni ile ile ambayo tuliiona katika mchezo wake na Al Hilal Omdurman. Kuna changamoto ambazo pengine Yanga wanapitia na ambaye zaidi wanaingia katika mechi kubwa, mechi ya hatua ya makundi wakiwa wamefanya mabadiliko eneo la benchi. Technical bench ameondoka Miguel Gamondi, amekuja Sead Ramovic. Unajua ni wakati mwingine ambao unasema kama ni gambo hivi, mnakwenda kucheza mchezo mkubwa, mabadiliko mmeyafanya ni makubwa. Kwa hiyo huwezi kujua mwalimu ambaye amekuja hivi sasa anakuja na staili gani katika mchezo wake wa kwanza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Yanga waliingia katika huo mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan wakiwa na changamoto ama matokeo ambayo sio mazuri waliyopata katika ligi kuu ya NBC. Wamepoteza na Azam FC, wamekuja kupoteza na Tabora United. Bado kuna kile kizunguzungu ambacho kinatembea kwenye vichwa vyao. Nini ambacho kiliwakuta na wanakwenda kucheza mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal, miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika michuano ya vilabu barani Afrika. Huwezi kuacha kuwataja Al Hilal Omdurman ya Sudan. Wako imara sana, wamefanya usajili mzuri, technical bench, hakuna mtu ambaye amfahamu Florent Ibenge. Ukizungumzia walimu wakubwa katika bara la Afrika basi ni Ibenge, na sio tu Afrika peke yake, lakini Afrika Mashariki anaifahamu zaidi, iko mkononi mwake. Kwa hiyo Yanga waliingia katika mchezo na Al Hilal katika mashaka mengi mno. Yeah.
Okay. Wengi walikuwa wanahusisha na ujio wa kocha mpya kwamba labda hajaweza kupanga vizuri kikosi. Wewe ulikionaje kikosi cha kwanza, lakini pia ulionaje maingizo mapya ambayo yalikuwa yanafanyika katika mchezo ule?
Sead Ramovic alivyoingia katika mchezo huo wake wa kwanza alianza na mastraika wawili, kitu ambacho mara chache sana Gamondi wanaanza namna hiyo. Kwa hiyo huwezi kujua katika hizi wiki ambazo amekuwa mazoezini ameona ni mfumo gani ambao unafaa kucheza na Al Hilal Omdurman. Lakini wachezaji wa Yanga ni wale wale ambao tumewazoea wakiwa wanapata matokeo chini ya kocha Miguel Gamondi. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kubadilika isipokuwa unamtazama na yule mpinzani ambaye anakwenda kucheza na Yanga ni mpinzani wa namna gani. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo pengine Sead Ramovic amezipitia katika mchezo wake huu wa kwanza, lakini kwa wachezaji wa Yanga wana experience kubwa kufika fainali ya michuano hii misimu iliyopita imewapa uzoefu. Hakuna mchezaji ambaye amepungua zaidi ya wale ambao wameongezwa katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo unaweza kaangalia wakati mwingine mpira umekuwa na maamuzi, matokeo magumu, unaweza kusema namna hiyo. Lakini kikubwa zaidi ni kujipanga, kwa sababu siku zote wanakuambia timu ya ushindi huwa haibadiliki. Kwa Yanga wako vile vile toka msimu umeanza, msimu uliopita wamekuwa bora, wamechukua ubingwa, wamekwenda katika hatua ya makundi katika michuano ya vilabu barani Afrika. Mimi nafikiri kilichoangusha juzi ni ukiutazama ule mchezo kama wachezaji walikuwa hawana fiziki ya kutosha. Yeah.
Hivi fiziki ya kutosha inachangiwa na nini? Kuto kufanya mazoezi muda mrefu au kuingia kufanya mazoezi mapya? Maana yani maswali yamekuwa mengi.
Kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea. Kuna mazoezi ya kupitiliza. Mchezaji anachoka sana.
Unakuwa na fatigue kama umecheza mechi nyingi, yale mazoezi wanasema mazoezi magumu, alafu upumziki. Hilo la kwanza. Lakini la pili, timu inapokosa mazoezi husika, wachezaji wanapoteza, tunasema wanapoteza ile physique yao, wanakuwa stamina hawana, si ndio? Kwenda kuhandle situation ambayo wanakutana na mpinzani wao, unaona kabisa timu haina balance. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea haya mambo kwa timu kutokuwa na ile uwezo wa kutosha ndani ya dakika 90, au pengine kuwa na uwezo ambao pengine unapitiliza. Inakuwa ni mambo ambayo pengine yanatokea kwenye kambi ama katika ile programu ya mwalimu, lakini pia hata mfumo ambao wanaingia nao kwenda kucheza na opponent wao pia inaweza kuwa inachangia. Yanga tumeona wamekuwa na kasi mno wanapocheza mechi zao za ligi ya NBC, lakini pia hata kombe la shirikisho msimu uliopita wamekuwa bora sana kipindi cha pili. Lakini ukiwatazama ambao wamecheza juzi, unaona wako down sana.
Sio Yanga wale.
Sio Yanga wale, sio yule ambaye tumemzoea Maxi Mpia Nzengeli, sio yule Pacome ambaye tumemzoea, sio Stefan, sio Dube Prince Mpumelelo. Yanga walikuwa down, walikuwa down sana. Kwa hiyo ilikuwa inatoa mwanya kwa Ibenge kuingia kipindi cha pili na kwenda kuadhibu kabisa Yanga.
Moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa sana ni yani Ibenge kuifahamu vizuri ligi lakini pia na timu za Tanzania kwa namna moja au nyingine, kwa sababu alikuwepo hapa around kipindi fulani. Kwa hiyo hiyo pia inampa marks kubwa ya kusema kwamba wanawafahamu. Lakini kipi hasa ambacho unadhani au mbinu gani hasa ambayo wewe uliiona Ibenge aliingia nayo na ikaweza kuwaharibu Yanga?
Ibenge kocha mkubwa sana. Mwanzo kabla huu mchezo alikuwa anasema hajui Ramovic amekuja na mfumo gani. Yanga ya Gamondi alikuwa anaijua, lakini Yanga ya Ramovic alikuwa haijui. Kwa hiyo akatumia dakika 45 kuwasoma Yanga wa Ramovic wanacheza staili gani ya mchezo. Na utaona dakika 45 Al Hilal Omdurman hakufanya chochote zaidi ya kukaa. Ile wanasema low block ndio alikuwa anaitumia sana kwa dakika zote 45. Kipindi cha pili wakafunguka counter, walifanya kama mbili ama tatu kwenda kuwamaliza Yanga. Kwa hiyo alijua kwamba Yanga wanaingia na mfumo huu kipindi cha pili, wameshawasoma kipindi cha kwanza, kuwatumia wachezaji akina Muzamilu, akina Mohamed Abdulrahman ni silaha tosha kwa Al Hilal kwenda kuwamaliza Yanga, na ndivyo ambavyo imetokea katika ule mchezo. Yeah.
Lakini ligi zetu yani kumekuwa kuna ile notion kwamba ukicheza na watu ambao wako upande ule wa Uarabuni, mtihani kidogo unakuwa mzito. Kwa nini hasa wale watu wanakuwa na kitu gani hasa mpaka ukipandwa watu wakipangwa nao au timu zikipangwa nazo group moja kunakuwa kuna kile kijoto ambacho hakizoeleki?
Wana nidhamu ya mchezo. Wana nidhamu na wanajua ni kitu gani ambacho wanaenda kufanya. Timu zetu, I mean, timu zote za ukanda wa kaskazini, tunazungumzia UNAF, ukipangwa na timu za kutoka ukanda wa kaskazini, wanajua sana kupambania bendera ya nchi yao kwanza kama klabu, lakini pia hata ile nembo ya klabu kwenda kucheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ukipangwa na timu kutoka ukanda wa kaskazini ujiandae, unakwenda kucheza mechi haswa, sio lele mama. Al Hilal Omdurman sasa hivi wanacheza Mauritania, ligi ya Mauritania kutokana na matatizo ambayo yanaendelea kule Sudan. Ni timu ambayo kule inaongoza ligi mpaka hivi sasa kule Mauritania. Lakini kwa jinsi ambavyo wamejitengeneza wamekuwa hawana maskani moja tunasema ama sehemu moja. Ibenge amekuwa wakati mwingine anatafuta mechi za kirafiki, anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, Sudan kukaliki, lakini tuko Mauritania, lakini twende Tanzania. Kuna kipindi walikuwepo hapa takriban mwezi mzima.
Walikuwepo, yeah.
Kwa hiyo unaona timu ambayo wanajua ni kitu gani ambacho wanakwenda kufanya. Kufika nusu finali, finali ya michuano ya ngazi ya vilabu barani Afrika kwa Al Hilal Omdurman si kitu cha tunasema kigeni kwa wao. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo wamepanga mikakati yao kufika hatua ya makundi, kwenda robo finali, nusu finali na hata kwenda kuchukua ubingwa.
Okay. Sasa kwa upande wa Yanga ilifeli wapi na michuano ndo kwanza imeanza? Ukiangalia wako kundi ambalo sio jepesi sana. Wako na TP Mazembe, wako na MC Alger, lakini wako na Al Hilal na wao pia Yanga.
Al Hilal
Timu tatu ambazo kwa namna moja au nyingine na zenyewe sio rahisi sana. Nini wakifanya wanapokwenda kucheza mechi zilizosalia ili kuweza kufuzu hii hatua ya makundi?
hadi kusahau tu kile ambacho kimetokea katika mchezo wa kwanza, wasahau na wawe organize kwamba tuna michezo mingine mitatu hapa nyumbani na mingine minne away, wakapambane tu. Wakapambane waweze kupata alama ambazo wamezipoteza hapa Benjamin Mkapa. Lakini kumbuka mchezo ambao watakwenda kucheza na Al Hilal, wanakwenda kucheza Nouakchott kule Mauritania. Uwanja ambao wanatumia Al Hilal kama uwanja wao wa nyumbani, Sheikh Budia huko pale. Nilikuwepo kama wiki tatu zilizopita kule. Mazingira ya hali ya hewa ni joto, joto kali sana. Na ndio maana hata juzi niliposema mechi inachezwa saa 10 hapa, Kwa Al Hilal wao ilikuwa kama ni tunasema magharibi tu. Yes. Kwa hiyo Yanga wajipange tu, waangalie wapi wamejikwaa, squad ni ile ile. Mwalimu pia ambaye ametoka Afrika Kusini si mwalimu mbaya Ramovic. Lakini nizungumze kitu kimoja, pengine kuondoka kwa Miguel Gamondi katika kipindi ambacho timu ipo katika rotation na mashindano inaweza kuwa pia ni miongoni mwa vitu ambavyo imewaathiri Yanga kwa namna moja ama nyingine.
Okay. Kwa kumbe kuondoka kwa Gamondi nako kumechangia hii dropping.
Unajua, mnaweza mkawa na mtu ambaye mmekuwa naye katika miaka miwili mitatu ya mafanikio makubwa, anaweza kata mzazi, si ndio eh? Alafu mnakwenda kwenye jambo fulani ambalo mtakuwa mnategemea yale ambayo mmeyafanya katika miaka miwili mitatu na huyo mzazi, alafu ghafla katikati ya ile safari yule mzazi anaondoka, mnaletewa mzazi mwingine. Kuweza kukopi kwa haraka kwa yale kwa huyu mgeni aliyokuja inakuwa ni ngumu sana. Hali ya kibinadamu tu inakuwa ni ngumu sana. Pengine hiyo inaweza kuwa pia imewaathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna mechi nyingi ambazo Gamondi amekutana nazo katika mashaka ya namna hii, lakini Yanga walikuwa wanatoboa, wanakuja wanapambana, anajua ni mbinu gani ambazo atumie kwa wachezaji wale wale, anapambana, wanatoboa. Lakini kwa juzi umeona timu imeflop kabisa, hakuna aina yote ya mbinu ambayo pengine ungeweza kufanya zaidi ya kusema labda pengine tusubiri dakika 90 zimalizike, tuyapokee yale ambayo yametokea kwenye mchezo. Inaweza pia ni changamoto pia katika mabadiliko ya technical bench, lakini sio kwamba aliokuja si mwalimu mzuri, ni mwalimu mzuri, lakini bado anahitaji muda. Anahitaji muda kukaa na vijana wake, kuwaambia jamani, mimi ndio mwalimu wenu na tunafanya hiki, tunafanya hiki, twendeni hivi, twendeni hivi. Itachukua muda kuweza kukopa na hatimaye kuweza kuingiza falsafa yake kwa wachezaji, kuingia katika muscles zao na kuweza kufanya vizuri.
Kwa upande wa Yanga lipo la kujifunza hapo, kama wameweza kumuondoa kocha alafu matokeo yakaja mabaya. Una lipi labda la kulishauri, kwa sababu sio kitu rahisi kuachana na kocha alafu mechi inayofuata ni mechi ya ligi ya mabingwa, kocha ambaye amekaa na watoto wake takriban misimu miwili. Kwa hiyo wewe ukiangalia unadhani yes, umeniambia ndicho kilichowakosti sometimes, yani inaweza ikawa ni moja kati ya sababu, lakini kipi ambacho timu zingine hasa zijifunze?
Na wakati mwingine management inapoamua jambo kuna vitu wanakuwa wameona. Sisi wapenda soka au mashabiki wa Yanga ambao wako nje, wao wanaweza kusema tu kwamba pengine angekuwepo fulani, lakini management ndio inaelewa kwamba tukiwa na huyu mpaka katika mechi inayokuja inaweza kuwa madhara kawa ni makubwa zaidi. Na ili tuweze kucement haya ambayo pengine yanatokea, tumweke pembeni mwalimu huyu, tuingie na mwalimu mwingine. Kwa hiyo management inajua kila kitu. Tukizungumzia result ambayo inatokea, wakati mwingine ndio mipango ya dakika 90 katika mchezo wa mpira wa miguu. Lakini yote kwa yote, kwa jinsi ambavyo imeuliza, Yanga wawe tu na utulivu kwa sababu bado wana michezo ya ligi kuu na nafikiri ndani ya siku mbili hizi wanakwenda kucheza na Namungo kule Ruangwa, Lindi, lakini bado wako katika rotation ya michuano hii ya ligi ya mabingwa. Kwangu mimi ukishakuwa na utulivu, kwa sababu katika michezo ambayo imesalia kupoteza mchezo mmoja, si kwamba safari ndio imeishia hapo. Hapana, unaweza ukasimama, wakapangusa vumbi, waendelee na safari na hatimaye unaweza kufanya vizuri.
Okay, unaionaje Namungo pamoja na Yanga kwako kwa ufupi sana utaiona ni mechi ya namna gani?
Namungo bado nao wanasuasua kupata matokeo katika ligi kuu ya NBC. Yanga tumewazungumzia kwa jinsi ambavyo wanapitia katika hichi kipindi. Juma Mgunda ni miongoni mwa walimu wazuri ambaye sasa hivi yuko Namungo. Toka amechukua mikoba, nafikiri hii ni mechi ya tatu iliyopita kwenda kusimama katika benchi la Namungo. Wana wachezaji wazuri, wana experience Namungo, lakini unaweza pia ukajiuliza ni kwa nini ambao hawapati matokeo ya ushindi katika michezo ambayo wamekuwa wakicheza, na hususan wanapocheza pale uwanja wa Majaliwa Ruangwa Lindi. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakutanisha timu mbili ambazo zina matokeo ya kufanana. Utulivu haupo. Kwa ili upate utulivu upate ushindi. Namungo wapate matokeo mazuri. Yanga hawajapata matokeo mazuri takriban mechi kama tatu. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zinakutana bado huko nyuma ukiangalia njia yao ilikuwa na milima na mabonde. Kwa hiyo sisi tusubiri tuone kama ni Mgunda ama Sead Ramovic.
Patachimbika.
Watachimbika.
Makocha wote wapya.
Yeah, wote wapya.